Huu ni ujio wa wataalamu kutoka katika taasisi ya mifupa MOI Dar es Salaam. Wamefika hapa katika hospitali ya kanda ya kusini. Lengo kuu ni kufanya tathmini ya utoaji wa huduma za upasuaji wa mifupa iliyotarajia kuanza hivi karibuni. Wataalamu hao wameelezea jinsi tathmini walioifanya ndani ya hospitali hii.
Vitu vilivyobaki vingi ni vitu ambavyo vinahusu utendaji katika ngazi ya chini, alafu kuna vitu ambavyo kidogo vinahitaji uwezo kidogo kutoka serikali ya juu, lakini niwahakikishie kabisa kwamba muda ni mfupi sana ambapo mtaanza kuona hizi huduma za kibingwa zinazopatikana pale taasisi ya mifupa Muhimbili MOI zikiwa zinafanyika hapa na kwa kishindo kikubwa, na tumeridhishwa kwa hali ya kutosheleza, na kuna mapendekezo machache tumeyatoa ambayo tutafanyia kazi kwa ushirikiano na mkurugenzi wa taasisi ya MOI na serikali kwa ujumla kuweza kuhakikisha kwamba hizi huduma zinaanza mapema iwezekanavyo.
Kama nilivyosema hapo awali, wameshafika madaktari bingwa wanne, wamefika, wamekuja kutuongezea sisi ambao tulikuwa wawili, jumla tunakuwa kama watano au sita. Lakini vile vile vifaa kama CT scan tayari imeshafika, vipimo kwa maana ya mashine za x-ray, ultrasound, echo mmeshaziona, tuliwapitisha. Hivi vyote viko tayari kwa ajili ya kutoa huduma. Imebaki tu CT scan kuifunga.
Hii ni hospitali ya kanda ya kusini ambao kwa sasa licha ya jitihada za serikali kuleta madaktari bingwa kuhakikisha kwamba huduma za magonjwa bingwa yanatolewa katika hospitali hii, lakini kwa sasa huduma za matibabu zimeendelea kutolewa kwa wananchi. Kutoka hapa mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.